Baba, kiukweli mimi niseme nashukuru sana. Nashukuru kwa kukaa vizuri na mume wangu. Nashukuru kwa kumsimamia mume wangu. Nashukuru hata kwa kutupatia nyumba ya kuweza kutustiri. Hata kama unataka mimi niweze kukusaidia hapa nyumbani, unaweza tu ukaniambia. Mimi niko nyumbani, sina kazi yoyote ya kufanya. Nitakusaidia kwa ule wema ambao umetuonyesha. Baba, unajua mwanzoni mume wangu alipokuja kuniambia kwamba bosi wake amemwambia kwamba tuhamie nyumbani kwake, niliogopa kidogo. Lakini kwa moyo ambao uko nao, mimi nakuombea kila wakati ukapate kubarikiwa na kupata zaidi. Yaani ni kushukuru sana. Siku ambayo umeamua kumsaidia mume wangu ni siku ambayo umetutoa katika matatizo makubwa sana. Nakushukuru sana sana zaidi ya sana baba.
Hupaswi kunishukuru hivyo. Unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ambaye amenikutanisha na mumeo Tobias. Unajua mimi na Tobias tuna stori zinazofanana. Sema tu Tobias yeye yuko na familia yake, lakini mimi sikuweza kuokoa familia yangu, na hiko ni kitu ambacho kinaniuma mpaka leo. Nyumba ambayo tulikuwa tunakaa na mke wangu iliwaka moto, wakateketea. Mke wangu akateketea, watoto walikuwa nje. Nadhani huyu aliyekuwa choma alidhani mimi na mke wangu wote tuko ndani, lakini kumbe aliyekuwa ndani ni mke wangu pekee. Alikufa. Watoto wangu sikuwahi kuwaona, sijui kama wapo au walikufa, sijui. Lakini ninachojua, tokea siku hiyo nimekuwa nikiishi kwa imani.
Pole sana baba. Wakati sisi tunasema tuna matatizo, lakini wako watu ambao wana matatizo zaidi yetu. Ila watoto wako unaweza kuwapata kama wapo, kama walikuwa na akili kipindi mkiachana. Baba, sasa hivi ziko mbinu nyingi sana za kuweza kuwatafuta wanao. Mitandao iko wazi, kwenye maredio, ma TV, unaweza ukajaribu. Usikate tamaa, kama wako hai utawapata tu.
Ni kweli bosi anachokisema mke wangu. Pole sana kwa matatizo na changamoto ambazo zimekupata. Unajua kila wakati mimi nasema, bosi, wewe una namna ya ajabu ya kuweza kukabiliana na matatizo. Mtu akikuona hivi ni ngumu kusema kwamba una shida ama una changamoto. Sisi wakati mwingine tunajiona tuna shida kwa ajili ya umaskini wetu, lakini kumbe kuna watu wenye shida kubwa zaidi, lakini wameweza kuvumilia. Bosi, utavuka tu hilo jaribu. Na kiukweli, kwa uelewa wangu mdogo, sasa hivi ni tofauti na zamani. Unaweza labda ukabahatika ukawapata watoto wako, bosi, lakini wewe umekuwa ni baba kwa watoto wengi, na Mwenyezi Mungu anaiona roho yako. Sio kwamba eti uliikimbia familia yako, haukuwaona watoto wako. Sasa ungefanya nini bosi? Pole. Tobias, umebarikiwa mke mzuri sana. Na waona mkiwa mnafika mbali sana. Sio kwamba sikujaribu, nilijaribu wanangu, lakini sikuwahi kubahatika, na wale watoto walikuwa ni wadogo. Kiukweli walikuwa ni wadogo, yaani kwa sasa hivi wanaweza hata wakawa wameshasahau. Sidhani kama hata wana kumbukumbu ya tukio lililotokea. Hawana kumbukumbu hiyo, kwa sababu yani niliporudi pale majirani waliniambia watoto walikuwa wanacheza nje. Ina maana aliyekuwa kule ndani, hata walivyokuja kukagua, ni mke wangu tu, na sijui ni nani ambaye alichoma. Ilikuwa ni usiku wa manane. Baada ya kumzika mke wangu kwa mbali sana, niliamua kujificha. Nilijua watu wao labda wangeweza kunizuru. Baada ya kupoteza kila kitu katika maisha yangu, niliamua kurudi eneo la tukio kila wakati usiku, nikiwa nawaangalia watoto wangu, lakini sikubahatika. Sijui ni nani aliyewachukua. Nilisema labda Mungu ameniandikia tu hivyo, Tobias mwanangu, na ndipo nilipoamua kumwadapti huyu dada yako ambaye unamuona. Nilienda kituo cha watoto yatima, Nikamchukua akiwa mdogo sana, nikamlea, nikakaa naye, akawa faraja yangu. Wakati mwingine ni kichwa ngumu, tena ni kichwa ngumu kweli kweli, lakini mimi kama mzazi wake siwezi kumwacha tu hivyo. Lakini natamani kama watoto wangu wangekuwepo hapa, labda tungekuwa tunaongea kitu kingine. Ingekuwa ni nyumba yenye furaha. Nina mali nyingi, nina vitu vingi, lakini ndo hivyo.
Hivi shoga yangu, mbona unipi habari? Eh? Mbona unipi habari? Tobias ameshamia. Maanake Tobias itokee ule usiku nikimtafuta mwenzangu hata hapatikani. Nitaka nimwambie nina mimba yake. Ndiyo, labda ningemwambia nina mimba yake kidogo angeweza akapata mushkeli, akawa akajua kwamba tayari ameshanipa ujauzito, basi akaanza kuwa sasa ananiona kila wakati. Nataka nitibike jamani. Haya mapenzi ya Tobias yananipeleka mbio. Yaani ikiwezekana hata nimbebe mtu mwingine mimba, lakini nimwambie Tobias kwamba mimba ni ya nini? Ni ya kwake Mira. Mimi siwezi, sidhani kama naweza nikakaa bila kumwona Tobias. Nakwambia he's a gentleman, he's a man. Nikwambie tu hivyo Mira. Mira, najua umenikataza sana, lakini kwa hapa ndugu yangu, urafiki wetu utaisha. Utaisha. Mimi nishampenda kijana. Tena nimempenda sana eti. Nimempenda? Hivi Nana, hujaacha uchizi wako? Sasa ukimwambia kwamba una mimba utapata faida gani? Ana familia yake yule. Nakwambia tena. Nakwambia utalia Nana, na ninavyojuaga mapenzi yanavyojuaga kukutesa. Rafiki yangu, acha kung'ang'ania sehemu usiyopendwa. Kwani unakuwa hivyo lakini? Unajua nimejaribu kukuambia na kuongea na wewe, lakini unaonekana hauelekei. Wala hata huwezi kunisikiliza. Kwa sababu unaloliamua katika akili yako ndilo unalolifanya. Lakini Nana, hapo utakuwa umekosea. Yule mtu ana mtu wake. Sasa hiyo mimba unaenda kubeba ya nani? Kwa sababu kwanza mi nishachoka. Nimechoka kila siku Tobias, Tobias. Umetembea na wanaume wangapi Nana? Leo wewe wakumng'ang'ania Tobias? Tobias huyu huyu? Ha? Dereva wa baba. Ndugu yangu. Kwanza baba akija kunisikia mimi niko katika hiyo mipango yako hatofurahi. Na mimi ule mzee sitaki kumuuzi. Unajua kabisa sitaki, pressure nilizompandisha ni zinatosha. Unajua ninachokushangaa rafiki yangu, unatatarika kitu gani? Huyo babako apate pressure ya nini? Wakati ninayetembea naye Tobias ni mimi. Eh? Mimi ndo nimempenda Tobias, sio wewe Mira, ni mimi Nana. Na mimi ni rafiki yako tu. Mimi nina maamuzi yangu, ni mtu mzima. Baba yako atajuaje sasa kama mimi na wewe tumeongea haya? Hawezi kujua. Mira, acha woga. Wewe unakaa kwenye mali. Mira, mwanaume yoyote unayemtaka unampata. Lakini mimi Nana napata shida. Huyo Tobias mwenyewe ungekuwa unamtaka we dakika 5 kwa sababu we mtoto wa bosi. Mimi nina pesa lakini sio pesa za hivyo. Nina vipesa visenti vya kubadilisha mboga. Mwangalia Abduli alivyonitenda. Yaani aliniacha hadharani. Ndugu yangu, nafikiri nilifurahia lile tukio? Niliumia. Sijui nikwambie nini. Tobias bwana ana shida, naweza nikamsaidia. Nana, nimejaribu kukwambia na nitakwambia tena. Tatizo lako wewe rafiki yangu, huwa unaanguka sehemu ambazo tayari zina watu. Eh? Tobias alikwambia kwamba anataka kuwa na wewe. Ina maana mpaka mwanaume akutafute hivi. Wewe unafikiri ana muda na wewe? Eh? Sehemu ambapo unapendwa hauta make hata effort hivi kuweza kuitafuta. Eh? Atakujali na atakutafuta kila wakati. Ukiona amekutupa huko kama trash, tambua kwamba ana mtu wake anayempenda. Na nimeshakwambia Tobias ana familia yake. Yule kaka ndio simpendi, kaingia kwenye maisha ya baba. Baba ndo yani kama yani anamuona kama mtoto wake wa kiume. Lakini sasa nitafanyaje? Mimi as long as baba ananigaia kila kitu, mimi sitaki kuwaingilia. Watajua wenyewe. Mimi sijui ni kitu gani ambacho wako nacho, lakini baba huwezi amini, kama nilivyokuambia, Tobias leo amehamia nyumbani kwetu. Nikienda hivi namkuta na mkewe kwenye nyumba yetu ya uani. Ha, Mira, basi leo twende wote nyumbani kwenu. Twende wote tafadhali. Nataka nimuone Tobias. Nataka nimuone, nimtie machoni jamani. Nataka nimuone tu hivi, anione. Sinapendeza. Nimekaa vizuri. Nimerembeka. Hebu niangalie. Lipstick iko kwenye on point. Wanja wangu. Twende nikamuone tu. Shogangu unajiashu.
Sijui kama kitu gani. Yaani ni king'ang'anizi nana. Ukiamua jambo lako, nimekuvulia kofia. Lakini huko unakoenda ndugu yangu, yasije akakutoka machozi. Manake nilivyosikia Tobias yuko pale na familia yake nzima, wamebebana, wamejazana tu pale. Mume wangu, hata kulala siwezi. Yaani sitoweza kulala leo. Mume wangu, imekuwaje Lucy huyu? Mume wangu, si uliniambia kila kitu kimekaa vizuri? Wale vijana walihakikisha. Sasa amekujaje kujitambua kwamba yeye alikuwa Lucy? Ni jirani gani huyo aliyemsaidia? Unajua hata kumwambia vizuri. Na mume wangu ulisema kwamba Bwana Nantes hajajua kitu chochote, kwamba sisi ndio wahusika wakuu tuliochoma ile nyumba. Hajui kitu chochote. Mume wangu, mbona hii itakuwa balaa? Huyu inabidi tumpoteze. Inabidi kwa vyovyote vile tumpoteze. Hatuwezi kumwacha hivyo tu. Mume wangu, tumeisha. Sitaki kwenda gerezani mimi. Kama unavyoniona, sitaki kwenda gerezani mume wangu na huyu msichana. Ndio maana alikuwa hataki kuondoka katika hii nyumba. Mume wangu, alijuaje kwamba na hii ilikuwa ni nyumba ya baba yake? Huyu jirani nataka nimjue. Nataka nimjue.
Hili ni tatizo mke wangu, tena ni tatizo kubwa. Bwana Nantes angejua binti yake yupo. Kijana sijui yuko wapi, lakini angejua binti yake yupo. Kijana nahisi atakuwa amekufa. Si unakumbuka tulimtupa kwenye dampo huko? Mbwa anaweza wakawa alishararua wakaua. Lakini Bwana Nantes ananiamini kuliko maelezo. Yeye anajua alijificha kutokana na wale ambao walitaka kummaliza, na mimi ndiye ambaye nilimsaidia ajifiche, lakini hajui kama mimi nilikuwa miongoni na ndo mkuu wa vile vitendo vilivyomfanyikia. Siku akija akijua, mke wangu tumeisha, tumeisha. Oh, yaani nilimfanya amini kwamba hao watu wangemuua. Oh, hata Bwana Nantes tungemuua kipi.
Ya msingi sasa hivi ni huyu binti asijue kwamba Bwana Nantes ni baba yake. Asijue hata kidogo. Ni rahisi kuweza kumteketeza. Mimi nitamwekea sumu. Maadamu amejileta mwenyewe kwenye moto, lazima nitamwekea sumu na nitamuondoa katika huu ulimwengu. Hanijui vizuri. Mume wangu, siko tayari kwenda gerezani. Yaani kwanza amebadilisha kila kitu katika maisha yangu. Woga ambao niko nao sasa hivi. Siwezi kuruhusu tu hivyo. Siwezi, mume wangu. Ni lazima nifanye kitu.
Mke wangu, hebu punguza presha, njoo tukae chini tupange mipango vizuri, kwa sababu huyo Bwana Nantes alishakata tamaa. Alijua watoto wake walikufa. Yeah, anajua watoto wake wamekufa hiyo miaka yote hiyo, hao watoto watakuwa wapi? Sidhani kama anajua hivyo. Anajua tu walichomeka na mke wake. Na huyo jirani atakuwa kutuona, kwa sababu hapo hakuna mtu ambaye anaweza kutufunga. Anasema tuliwaua. Tuliwaua waje hao wazazi wake? Hana kithibitisho. Mke wangu, bado polisi hawezi kudhani sisi tulifanya hayo, kwa sababu mimi nimekaa karibu sana na Bwana Nantes. Baada ya kugundua kwamba Bwana Nantes alipona, ndo maana nilijiweka karibu ili nione kama mtu safi. Atanitetea yule bwana. Kwa hiyo tukae chini tupange mipango ya kumwondoa huyu.
Nakwambia huko nishatibua sharubu za simba. Yaani huko nakwambia sasa hivi watakuwa wananipangia mikakati. Sasa inabidi nirudi machimboni nikajipange zaidi. Nakwambia hao watu lazima walipe kwa shida ambazo wamenipitisha, lazima walipe. Yaani hata kusoma imekuwa changamoto. Hey, watajua wajui. Nakwambia watajua wajui, watajua vizuri mimi. Mimi ndo Mwajuma bwana, aka Lucy. Watajua wajui. Lazima niwapeleke kituo cha polisi hawa. Na bahati yao sina ushahidi wowote wa kuweza kuwakamata, lakini nitawakamata tu, na nimewategea mitego na wasubiria tu, watajua hawajui. Nikikaa katika ile nyumba, nakwambia yule mwanamke alivyokuwa na roho mbaya, atantoa sadaka tena, atantoa sadaka Mwajuma. Inabidi nikajifiche tena, nikajifiche sana, manake yule mama pale alipo kwanza kapata na mshangao kidogo, vijambo vimtoke, na bado nakwambia mikojo itamtoka.
Kidawa, unanipiga, unanipiga Kidawa, unanipiga dadangu Kidawa. Unachonipigia kitu gani? Kidawa, unajua atakufa mtu katika hii nyumba, unaelewa hilo? Kwa nini unakuwa unafanya mambo ya upumbavu? Ni kitu gani hicho unachokifanya mambo ya upumbavu? Unanipigia kitu gani? Kidawa, nitakukung'uta mpaka ukome. Nani amekwambia Kidawa, Kidawa, usinicheze. Nakwambia tena, mama atazika mtoto hapa sasa hivi. Atazika mtoto, nakwambia kama unielewi vizuri. Kwa sababu Kidawa, naona sasa hivi unanifuatilia katika maisha yangu sana. Unachonipigia ni kitu gani? Nimekufanya kitu gani? Yaani nimekuja tu nataka kuingia ndani unataka kunipiga? Eh? Yaani unanipiga vibao vitatu dada yangu. Vibao vitatu. Huoni hata aibu, huoni hata haya. Unanyosha kabisa mkono wako unampiga dada yako. Unajua Kidawa, leo sijakupiga sio kwa sababu eti nakuogopa. Ni kwa sababu Kidawa, nimemkumbuka baba yetu. Nimemkumbuka baba yetu. Wewe huwezi kunifanyia hivyo. Nitakupiga tena na nitakupiga tena na nitakupiga tena. Kwa sababu huna adabu dada yangu. Huna adabu hata kidogo. Unaingilia mipaka yako. Aliyekwambia uende ukamfuate dalali nani? Kila mtu anayekuja hapa nyumbani unamrudisha kwa sababu gani? Anayetaka kununua hii nyumba. Kwa nini unataka kuniharibia wewe? Ni nini ambacho unachokitafuta? Sikiliza nikwambie Beti. Unacheza na moto. Beti, nitaichoma hii nyumba tukose wote. Na unanijua vizuri kichwa changu mimi Kidawa. Bangi ambazo nimekuwa nikivuta hazijaisha kwenye akili. Wewe unajidai mwenda wazimu eh? Hujakutana na mwenda wazimu vizuri. Sasa nakwambia, aje mteja hapa, umfate tena ukamtishie. Utaona kitu nitakachokifanya. Na humu ndani huingii. Utaenda kulala kule ulikopangishia. Humu ndani ni kwa mama. Na mama ameniambia mimi ndo ambaye nitachukua kila kitu cha kwake. Sasa kwa taarifa yako, umetangaza vita na mtu aliyekuwa hakuogopi hata kidogo. Nakwambia tena dada yangu, utajuta sana. Kidawa, nini kimekuingia? Ni nini kimekuingia? Ni tamaa gani hiyo imekuingia? Kwa nini unakuwa unafanya vitu vya ajabu? Mama naye kwa nini anakukabidhi mali zake? Kwani mama amekufa? Sikiliza nikwambie Kidawa, hiyo nyumba unayotaka kuiuza ni nyumba ya baba yetu. Sasa kwa nini unataka kuuza? Ina maana mimi Kidawa nikipata ndugu yako, kinachokuumiza ni kitu gani? Eti Kidawa, sikiliza nikwambie mdogo wangu, hicho unachotaka kukifanya hakitokuwa kizuri. Nakwambia tena Kidawa, niko radhi nikupoteze, nibaki mimi kama mrithi mkuu wa mali. Cheza na mimi. Angalia dada yangu, usipotee wewe. Nakwambia tena, unanijua vizuri.